جزيل فضله والنعمة، لا نحصي ثناء عليه ولو أثنى أحدنا ما أثنى. له الحمد مقرونا مع الشكر دائما، له الحمد في الأولى، له الحمد في الآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ترفعنا إلى المقام الأسنى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من دب على الثرى، ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. صلى عليه ربنا وسلم ما استقبلت أودية الغيث السماء. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, na mhimidi Allah tabaraka wa taala, kumuhimidi kwingi kwa fadhila zake nyingi na neema zake. Wallahi hawezi akazihesabu neema za Allah tabaraka wa taala, hata jitahidi vipi mwenye kuhesabu. Allah tabaraka wa taala tunamhimidi sana na tukimshukuru shukurani nyingi za milele ambazo zinamstahiki Allah mwanzo na mwisho. Na shahidilia hapana mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala, hana mshirika. Shahada hii wallahi, mtukufu mwanadamu, ukishuhudia ukawa Muislamu ukadumu kwenye Uislamu ukafa hali ya kuwa uko Muislamu, wallahi utakuwa sehemu nzuri. Na shahidilia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake mbora kabisa kwenye viumbe wote waliokanyaga juu ya ardhi, mtume ambaye hakuwa mpotovu, mtume ambaye hazungumzi matamanio, mtume ambaye hazungumzi isipokuwa wahi. Allah msalie msalimishe mtume huyu kiwango cha mabonde yalivyopokea maji kutoka mbinguni. Baada ya hayo, watukufu wa Kiislamu, usiwe nafsi wa iyakum bitaqwallahi azza wa jal, na usia nafsi yangu nikikusia nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, enyi waumini mcheni Allah na mtazame ni nini mtatanguliza kwa sababu ya kesho akhera. Mcheni Allah, hakika Allah ana habari za yote mfanyayo. La tasluhu dunya lighairi tuqa والزهد والبر وفعل الجميل عمر قصير وعناء طويل قد آن أن تزهد فيما بقي منها فإن اللبث فيها قليل عزيزها عما قليل ذليل صحيحها بعد يسير عليل فمن يردها لسوى طاعة الله فقد ضل سواء السبيل. Watukufu wa Islam, wallahi dunia haifai, dunia haina raha hata uishi vipi vizuri ndanimo. Wallahi dunia haifai isipokuwa kwa mchamungu. Dunia haifai isipokuwa kwa yule mwenye kuipa nyongo. Wallahi dunia sio nzuri isipokuwa kwa yule mwenye kufanya wema. Wallahi dunia sio nzuri isipokuwa kwa yule mfanya vizuri. Wallahi dunia ni chungu, umrun qasir, dunia umri wake ni mfupi, wa anaun tawil, dunia taabu zake ni ndefu, ni nyingi zisizoisha. Qad ana an tashhada fima baqi, mwanadamu kipande cha umri wako kinachobaki ndo wakati wako sasa wa kuipa nyongo dunia, bado fursa haijapotea. Fa inna labtha fiha qalil, daima jifikirie kwamba duniani kuishi sio muda isipokuwa mdogo. Azizuha amma qalilun dhalilu, wallahi duniani mtu mwenye kuishi vizuri tajiri, muda sio mrefu atakuwa mdhalili wakati wa kufa. Sahihuha ba'da yasirun alilu, sahihuha ba'da yasirin alilu, mtu ambaye ana afya nzuri, mtu ambaye anaishi mwenye nguvu duniani ndiye ambaye muda si mrefu ataumwa, atazeeka, atakuwa mwenye maradhi. Faman yuridha lisiwa taati llah, siri ya dunia, atakayeishi duniani bila ya kumtii Allah tabaraka wa taala atakuwa amepotea kupotea kukubwa. Mashara alikhwa, watukufu ndugu zangu, man lam tabki alayhi dunya lam tadhhak lahu alakhirah. Wallahi, chukua siri kubwa, yule ambaye dunia haitomlilia, yule ambaye ataishi dunia hajipi uchungu dunia, hajipi uchungu duniani, basi ajue akhira haitomchekea. Yule ambaye atajipa uhuru duniani, basi ajue uhuru haupati akhira. Qala Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anasema, ad-dunya darun man sahha fiha halim wa man saqima fiha nadim wa man iftaqara fiha hazin.
Waman istaghna fiha futin fi halaliha alhisab wa fi haramiha an-nar. Anasema Imamu Ali radhiallahu anhu, dunia ni nyumba ya yule ambaye ukiwa na afya lazima utazeeka. Ukiishi vizuri, una nguvu, basi ujue kwamba nguvu zako zitaondoka. Dunia ni nyumba ya mtu ambaye akiishi ni mzima, akiishi ni mwenye pesa, akiishi ni mwenye uwezo, basi atajutia uwezo wake. Dunia ni nyumba ambayo mtu akiishi hali ya kuwa hana anahuzunika. Ni nyumba ya mtu akiishi anavyo, basi hufitinika. Dunia ni nyumba ambayo ukitumia vya halali ambavyo Allah amekuruzuku utahesabiwa kwavyo. Dunia ni nyumba ambayo ukitumia vya haramu ni moto utauingia. Watukufu wa Kiislamu, dunia si lolote. Ulama watukufu, manabii waliipita hii dunia wakatoa nasaha mbalimbali, na leo wako wapi? Wote hawapo, na sisi kesho tutakuwa hatupo. Huyu ni Isa bin Maryam anatoa nasaha, la tattakhidhu dunya rabba fatattakhidhukum habida, enyi wanadamu, msifanye dunia ni mola, itakufanyeni watumwa. Wallahi, unapoipa dunia kila ikuombacho, basi umeifanya ni mola, jua basi kwamba na wewe imekufanya ni mja. Waaburuha wala taamuruha. Isa ibn Maryam akiendelea tupa nasaha, anasema dunia itambukeni kama mnavyopita kilalo, kama mnavyopita juu ya kilalo, msijenge katika dunia. Waalamu anna asla kulli khati'a hubu dunya. Anatoa nasaha Isa ibn Maryam alayhi salam, jueni kwamba asili ya dunia, asili ya makosa ya dunia, asili ya madhambi na maasi ya duniani ni kuipenda dunia. Wa rubba shahawatin awrathat ahlaha husnan tawila, unaweza ukajipa raha duniani lakini ikakuletea huzuni miaka mingi, wallah. Na hii ni kweli, watukufu wa Kiislamu. Ni mara ngapi mtu amejipa uhuru duniani katika anasa za duniani tofauti, labda mtu wa kazini akamzaa mtoto nje ya ndoa akajuta miaka kwenda miaka kwenda. Ma sakanat dunya fi qalbi abdin illa altata qalbuhu minha bithalath, mwanadamu hatothubutu wallahi kutulia na kujipa raha duniani. Mwanadamu wallahi hatoikurubisha dunia kwenye roho yake isipokuwa itameza vitu vitatu. Utaishi duniani una vitu vitatu: shughlun la yanfaku anha, ukiipa dunia nafasi rohoni mwako utashughulika duniani, hutokuwa na mapumziko. Utataka kuishi duniani, hutokuwa na mapumziko. Tizameni leo jinsi watu wanavyotumika duniani, hasa katika hizi nchi za maendeleo. Mtu anafanya kazi mpaka anafika usiku, hahitaji isipokuwa ni kupumzika, amechoka tabani, hata kusikia mawaidha hawezi, kusoma Qur'ani hawezi, kusali hawezi. Ni kwa sababu ameikaribisha dunia kwenye roho yake, anataka afanye mambo tofauti duniani. Mara huku amelia alipokuwa Afrika, Allah amjalie kupata visa aende Ulaya, amekuja Ulaya, Australia, lakini bado angaliki anatazama Afrika kutengeneza majumba na majumba, hajatosheka. Wa fakrun la yudraku ghina. Wallahi, ukiipa nafasi na nyumba dunia kwenye roho yako, jambo la pili ambalo halitokutoka kwenye roho yako, utakuwa na ufakiri ambao hutokuwaga tajiri. Ukipata unataka zaidi, ukipata unataka zaidi, ukikosa unalia, ni maskini kila siku unalia, hata upate kiasi gani. Hiyo ndo dunia. Wa amalu la yudraku muntaha. Dunia, jambo la tatu, ukiipa nafasi kwenye roho yako, wallahi utakuwa na matarajio yasiyoisha. Kila siku nitafanya hivi, kila siku. Ukiwa na miaka 30 unategemea kufika kwenye 40, hivyo basi kwenye 50, 60, 70, hutaki kutoka duniani. Ad-dunya ghalibatun maqluba fatalibu al-akhirah tatlubuhu dunya. Dunia ni vitu viwili, dunia ni watu wawili, hakuna watatu, ima mwenye kuitafuta au mwenye dunia inamtafuta. Fatalibatu lakhira tatlubuhu dunya, ikiwa kwamba wewe huitafuti dunia inakutafuta yenyewe. Kama jitenga na dunia huita akhira tatlubuhu dunya. Ukiwa unatafuta akhira, labda unapenda kukaa kwenye vikao vya elimu, Labda unapenda kutafuta elimu, uko shekhe, labda uko dai, unajishughulisha na akhera, dunia yenyewe itakutafuta tu, hata yastakmila fiha rizqa, mpaka utakamilisha riziki yako. Na ndio maana utakutana mtu yuko katika kheri, utamkuta mtu yuko katika mambo ya akhera, lakini dunia namtafuta. Kuna wengine inawaangusha, labda huyu ni mtu mwema, labda huyu ni mtu anajishughulisha na akhera, labda huyu ni mtu amejikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Dunia inamtafuta, zinakuja mali zinamhilikisha. Labda alikuwa ni mtu wa dini, kapata misaada ya watu kaitokomeza, kaila. Watalibu dunya tatlubu al-akhirah hatta yajia almautu fayakhudhu biunuqih. Na mtu hata ukiitafuta dunia ujue akhira inakutafuta, mauti itakuvamia kwenye shingo lako. Isa ibn Maryam anamalizia akiwanasihi wanafunzi wake, na hii nasaha inatustahili sote. Ya ma'shara alhawariyin, ya ma'shara alhawariyin, urdu bidanii dunya ma'a salamati ddin kama radiya ahlu dunya bidanii ddin ma'a salamati dunya. Anawanasihi nasaha ya dhahabu, wallahi. Enyi wanafunzi zangu watukufu, nami nasaha hii naielekezea nafsi yangu nanyi pia. Enyi Waislamu watukufu, ridhieni ubovu wa dunia yenu ili dini yenu iwe salama. Ridhia uishi huna pesa, huna maisha mazuri, kwa sababu ya kuogopa riziki ya haram na kazi ya haram, ili dini yako isalimike. We huoni watu wa duniani, watu wa duniani wameridhia dini yao mbovu, dini yao chache, dini yao ya maasi, huku wakisalimika dunia yao. Watukufu wa Kiislamu, dunia si lolote, hasa hasa sisi ambao tu katika hizi nchi za maendeleo, wallahi tunastahili kuzidisha juhudi kubwa sana. Watukufu wa Kiislamu, tunastahili kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala hali ya juu sana kuliko hata wengine. Kataba al-Hasan ila Umar ibn Abdul Aziz, amma ba'd. Hasan ibn Abdul Hasan al-Basri anamwandikia Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi mwema, nasaha ambazo tunastahili kuziandika, tabu fil hanajiri walau bil hanajiri, ziandikwe kwenye roho hata kwa maji ya roho. Anasema amma ba'd, fa inna dunya daru dha'nin laysa bidari iqama, dunia hii ni nyumba ya kupita, ni nyumba ya msafiri, sio nyumba ya kubaki. Wallahi, Hasan al-Basri yuko wapi? Ameshakufa. Mwandikaji wa nasaha Umar bin Abdul Aziz alioandikiwa nasaha yuko wapi? Hayupo. Na huenda mimi mzungumzaji na we msikilizaji, muda si mrefu tutaiacha hii dunia. Ni nyumba ya kupita, sio nyumba ya kubaki, lakini tumesahau. Wa innama unzila adamu ilaiha uquba fahdharha ya amira almu'minin. Hii dunia ameshushwa baba yetu na kutuzalia hapa Adam, ilikuwa ni adhabu. Ameletwa kwa sababu ya kuadhibiwa baba yetu, ndiyo malengo ya kuletwa katika hii dunia. Kumbe ni nyumba ya adhabu, sio nyumba ya kubaki. Fa inna zada minha tarkuha, ukitaka kuandaa pamba ya safari nzuri duniani ni kuiacha dunia. Walghina fiha faqruha, utajiri halisi, utajiri wa halisi wa duniani ni mtu kuwa fakir. Laha fi kulli hinin qatil, hii dunia kila wakati haikosi mtu ambaye inammaliza, haikosi mtu ambaye inamuua. Tudhillu man aazzaha, dunia ina tabia ya kumdhalilisha mwenye kuitukuza na mwenye kuitukuza, mwenye kuitukuza na mwenye kuiheshimu na mwenye kuiweka juu. Watufkiru man jamaaha, dunia ina tabia ya kumfakirisha na kumweka kwenye umaskini na njaa mwenye kukaa na ikusanya na hisabu kwenye akaunti na kadhaa wa kadhaa. Hiya kasummi, hiya kasummi yaakuluhu man la yarifuhu wa huwa hatfuhu. Dunia mfano wake ni mfano wa sumu uliwekewa kwenye glass, kwenye maji, utainywa kama hauijui, na ndio kifo chako kimo katika glasi hilo. Fakun fiha kalmudawi jirahatihi yahtami qalila, ishi duniani. Mtu mwenye akili ni yule anaishi duniani kana kwamba ni mtu mwenye kidonda, ni mtu mwenye kidonda anakitibu kuweka dawa kidogo kidogo, makhafata ma yakrahu tawila. Kwa nini huiweki dawa yote upone? Anaogopa akiweka dawa itamuwasha, ataumia sana. Dunia ipe kidogo kidogo, kama mwenye kutibu kidonda.
Wayasbiru ala shiddati dawa makhafata tawili albala. Dunia ishi mtu mwenye akili kama mtu mwenye anaweka dawa inamuwasha kwenye kidonda kwa kuogopa kidonda kikibaki, kwa kuogopa donda likibaki atasikia maumivu mengi miaka ijayo. Fahdhar hadhihi dar algharara alkhaddaa. Alhasan ambia Umar, jitahadhari na haka kanyumba kanyumba kenye udanganyifu, kanyumba kenye khiana. Qad tazayyanat bikhadaiha wa fatanat bighururiha, hii nyumba ya duniani imejipendezesha, imemfitinisha mtu. Washawaqat likhutabiha faasbahat kalarusi almajluwa. Watukufu wa Islam, siri ya dunia ni kama bibi harusi aliyependeza vizuri, kila mtu anataka amchumbie. Faluyunu ilaiha nadhira, amependeza macho yanamtazama. Walqulubu alaiha waliha wanufusu laha ashiqa. Bibi harusi aliyependeza, kila mtu akimtizama roho inampenda, kila mtu akimtizama nafsi inamtamani. Hiyo ndiyo dunia. Wa hiya liazwajiha kulluhum qatila, lakini kila atakayesubutu kumuoa bibi harusi huyo lazima atauliwa. Fala albaqi bilmadhi mu'tabaru. Cha ajabu, watakao kuja baadaye katika watu ambao watakayetaka kumuoa bibi harusi huyo hawapati mawaidha kwa waliotangulia. Mbona huyu kila akimuoa anakufa, kila mme wake anakufa, lakini watu wanaenda, hawasemi huyu mwanamke ana mkosi tusimuoe. La, kila mtu anaenda, na ndio dunia. Tazameni waliotangulia, walikusanya vitu vingi, wamekusanya mali za haramu na halali, wameondoka, wameiacha dunia, wameacha mali zao. Lakini na sisi tunakuja baada yao, hatuwaidhiki, hatupati mawaidha, tunakusanya vile vile, na hali ya kuwa tutaacha na tutaondoka. Wala al-akhira bil awwal muzdajir. Ni maajabu sana. Kwa nini sisi tunaokuja baada hatupati mawaidha kwa waliokuja kabla? Walaqad uridat ala nabiyina sallallahu alayhi wasallam bimafatihiha wa khazainiha la tanqusuhu inda Allahi janaha ba'udha. Kwani tumwigii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii dunia ameletewa kwa mafunguo yake yote na hazina zake zote na burudani zake, dhahabu kwa fedha, mali zote za dunia aliorodheshewa Mtume, akaletewa, akaambiliwa chukua dunia, hautopunguziwa akhera pia, ukusanye dunia na akhera. Faaba an yakbalaha. Kwa nini tuchukue mfano kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akakataa kuipokea dunia, na yeye ndiye ambaye ana uhakika atapata akhera. Vipi sisi tunaipokea kwa mikono miwili, hali ya kuwa akhera yetu hatujui itakavyokuwa? Watukufu wa Islam, kwa nini Mtume alikataa? Faaba an yakbalaha kariha an yuhibba ma abghadha Allah khaliqah, amekataa Mtume kupokea kile kitu ambacho kinamchukiza aliyekiumba. Dunia inamchukiza aliyeiumba. Au yarfau ma wadaa malikuhu fazawaha ani salihina ikhtiyara, alikataa kuchukua kile kitu ambacho mfalme wake amewanyima wachamungu wema wao wa kuchagua. Tazameni siri ya duniani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu al-kafir, dunia ni jela ya waumini. Maana yake Allah tabaraka wa taala aliwakatalia waumini kuishi kwenye dunia kwa kujipa. Dunia ni jela kwa waumini, watu wazuri dunia kwao ni jela, hawajipi uhuru, hawajipi kila kitu, wajinyima baadhi ya vitu vingi. Lakini akasema dunia ni pepo kwa kafiri. Kwa hiyo usijipi dunia, basi utakuwa umefanana makafiri. Wabasataha liadaihi ightirara. Watukufu wa Islam, hii dunia Allah tabaraka wa taala aliifungua kwa maadui zake, kwa watu ambao anawachukia, ili wapumbazike. Fayadhunnu almaghruru biha almuqtadiru alaiha annahu ukrima biha, akiwa na mali na dunia nzuri na utajiri na afya, mtu anadhani kwamba amekirimiwa. Wanasiya ma sana li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hina shadda alhajar ala batnihi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa Islam aliishi duniani mpaka alifikia hatua kwa njaa kufunga jiwe kwenye tumbo lake kwa njaa. Sisi tumempa nini Allah tabaraka wa taala? Mashaallah, tumekuja katika hivi vijiji, ambavyo vina maisha mazuri. Tumesahau hapo jana tulipokuwa katika maisha magumu, maisha mazito, njaa, ukila haujui kama utapata tena. Ya leo afadhali ya jana, unakucha bukuchi. Ndio lugha zetu zimekuwa huko, lakini leo masha Allah umejaza kwenye friji yako nyama, samaki, kila utakacho utakula, ni wewe tu, bali tumbo lako chakula kinangoja tumbo liwe na njaa, sio kama jinsi ulivyokuwa huko juzi. Ilikuwa tumbo lako ndio linatafuta chakula, lina njaa. Watukufu wa Kiislamu, tukumbuke hizi hali zote. Natija ni nini? Maana yake ni nini? Je, tuache kufanya kazi? Tuache kutuma pesa? La wallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabila rashad, enyi watu nisikilizeni nasaha yangu, nataka nikuelekezeni kwenye njia nzuri. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna ad-dara al-akhirata hiya dar al-qarar, wa inna ad-dara al-akhirata hiya daru al-qarar. Hii dunia ni starehe finyu, lakini nyumba ya akhira ndiyo nyumba ya kubaki. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha, wallahi ondoa shaka, atakayetenda vibaya katika hii dunia atalipwa hivyo hivyo. Waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min faulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab, na ambao watakaofanya vitendo vizuri, awe mwanamke au mwanaume, cha muhimu uwe muumini, utaingia peponi, wallahi utaruzukiwa bila hisabu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril mu'minin wa imamil mursalin. Amma ba'd, watukufu wa Kiislam, qala Allahu tabaraka taala, wa ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar, enyi watu, kwa nini nakuiteni kwenye uongofu na kuiteni katika kufaulu, lakini nyinyi mnaniita katika moto. Ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani liakfura billah wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya wala fi al-akhirah wa anna maraddana ila Allah. Watukufu wa Islam, ondoa shaka, wallahi sote marejeo yetu ni kwa Allah tabaraka taala. Sote tunangoja tu kila mtu siku yake ya ahadi ambayo Allah tabaraka taala ameshampangia. Sote tunangoja ni kifo. Waliotutangulia ni mawaidha kwetu, lakini kwa nini hatuwaidhiki? Kwa nini hatujiandai na siku ambayo inatungoja, na siku ambayo tutaenda kwa Allah tabaraka taala, atamuuliza kila mtu alilokuwa akifanya. Wa anna almusrifina hum ashabu an-nar, wa anna almusrifina hum ashabu an-nar. Watukufu wa Kiislamu, watu ambao wanajipa duniani, wanajipa uhuru, wajue kama watafikia kwenye moto wa Jahannam. Ya qaumi fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ambayo nilikuwa nasema kwa mtu mwenye atayapuuzia akayapa mgongo. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Watukufu wa Kiislamu, ni lini la kufanya? Ni kitu gani tunastahili kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala? Ni siri gani ambayo inatungoja watu ambao tuko katika hizi nchi? Watukufu wa Kiislamu, tazameni jinsi mnavyosali kwenye msikiti ambao ni mfinyu. Ni sisi kujitolea pesa zetu. Watu wenye wako sehemu zingine Ulaya, licha ya Afrika, wanawaonea wivu watu wanajifikiria kusafiri Australia, ndipo pana maisha mazuri, pana kazi nyingi, pana mishahara mingi. Lakini kwa nini hizo kazi zetu, kwa nini hiyo mishahara yetu hatuionyeshi? Tuanze kujitolea kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi, akaunti ya duniani inafilisika, akaunti ya duniani inakula riba, akaunti ya duniani inaweza kukusaidia kwenye shida zako ikaisha, lakini sikiza akaunti ya akhira. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yenye mnayo nyinyi kwenye akaunti zenu yatakwisha, Lakini yale ambayo yako kwa Allah tabaraka taala, yale ambayo utamwekesha Allah tabaraka taala yatabaki. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akasema, ma naqasa malun min sadaqa, kamwe wallahi haiwezi ikapungua mali ikiwa utaitoa sadaka. Watukufu wa Islam, tutoe mali zetu kwa wingi, tutoe mali zetu bila ya kujali ufakiri. Wallahi, tutoe mali zetu kwa sababu ya kujenga jengo ambalo litakuwa ni likubwa, jengo ambalo litakuwa ni tofauti na hili. Naam, ni juhudi kubwa hata ili jengo lidogo. Kuna sehemu zingine hata ili lidogo hawana, lakini zidisheni juhudi, muonesheni Allah tabaraka taala. Wa amma binicmati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako yadithie. Kuhadithia neema ya Mola wako ni kumuonesha Allah tabaraka taala kwenye vitu anavyovipenda kwamba nimeshukuru Allah tabaraka taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali usiku mpaka miguu yake inapasuka, damu zinatoka. Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume, kwani hujihurumii? Umesamehewa madhambi yako ya kabla na ya baada. Mtume anasema hivi, wewe hutaki niwe mwenye kushukuru? Ulama wanasema mwenye kushukuru sio kushukuru kwa ulimi tu, mwenye kushukuru ni kwa vitendo. Watu wa Uislamu, watu wa Australia, ili tumuoneshe kama Allah tabaraka taala tumeshukuru, tufanye vitendo, tutoe mali zetu mpaka tuhakikishe tuwe na sehemu yetu. Watu kufa Uislamu, kushukuru kwa Allah tabaraka taala sio kwa ulimi. Ibilisi alimwahidi Allah tabaraka taala, jitahidini tusiingie katika fungu la hii aya. Anasema Ibilisi, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Anamwahidi kabisa Allah tabaraka wataala Ibilisi wazi wazi, na Allah anatuibia siri, lakini tunaweka kandoni. Huenda ukasema hii aya nilikuwa sijaisikia, isikize sasa. Ibilisi anamwahidi Allah, anamwambia nitawajia watu mbele, nitawajia watu mbele, nitawajia watu nyuma, nitawajia watu kulia, kusoto. Nini Ibilisi unawajia wafanye nini? Ili wasiwi wanashukuru. Unapata, unataka utengeneze nyumba Afrika, unapata nyumba ya pili, unapata nyumba ya tatu, unapata gari, unapata miradi. Mpaka lini mwanadamu? Tumesema ukiwa uliipa nafasi dunia kwenye roho, katika roho yako kutakuwa vitu vitatu vimetangulia. Watu wa Kiislamu, tujenge kwetu, tuweke sehemu ibada ya Allah isimame ndani. Tukifanya hivyo watu wa Kiislamu, faida kubwa sana sio kwetu, lakini kwa vizazi vyetu. Watoto huku Ulaya kwenye hatari nzito sana. Watoto tutaulizwa na Allah tabaraka wa taala, inna lanahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah anasema tunawaua watu, tunaendelea tukiandika vile ambavyo wametanguliza na athari zao, watoto zao. Watoto wa Kiislamu, jitahidi mtoto wako utakapoondoka, ukifa, uandikiwe athari nzuri za kumwacha kwenye msikiti, za kumwacha kwenye madarasa. Tunapoweka sehemu yetu ambayo tutakuwa tunakutania kwenye mihadhara, kwenye misikiti. Leo tunasalia nje, kesho tusalie ndani. Watoto hawawezi kupata mazingira. Tunapokusanyika hivi na watoto wanakusanyika, wanayazoea haya mambo. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma awadahu abuhu, anasema mshairi wa Kiarabu, mtoto anakuwa jinsi anavyolelewa na wazazi. Tukiwacha watoto zetu wataenda kwenye masomo yale ya wazungu, watawafundisha akida mbaya, watawafundisha Mungu hayupo, watawasikilizisha miziki na anasa tofauti za duniani. Watoto watakuwa katika mazingira ya upotovu. Lakini tukiwa tunakusanyika hivi, Ijumaa tunakuja na watoto zetu, Ijumaa tunakuja na watoto zetu na familia zetu, mihadhara pia, madarasa pia, kuwasomesha pia, wanaenda wanakuwa kwa yale ambayo wamelelewa kwa watukufu wa Kiislamu. Lakini tukipuuza, tukaacha kila mtu akajali nafsi yake na familia yake, wallahi ni hasara kubwa, na utaulizwa na Allah tabaraka wataala. Kila mtu ataulizwa kile ambacho amekichuma. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum mas'ul wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mlinzi na ataulizwa kila alichokilinda. Ikiwa wewe mwanaume utaulizwa kuhusu mke wako, ukiwa wewe ni mwanamke utaulizwa kuhusu watoto zako. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, tuandalie mazingira ya watoto zetu, tutakapokufa tufe hali ya kuwa wako sawasawa, tuulizwe mazuri na tupate thawabu na tuchekelee kwenye kaburi zetu, tusiulizwe mabaya, tuliwacha watoto zetu vibaya tukapigwa maadhabu na tukaadhibiwa kwenye kaburi zetu. Naomba Allah tabaraka wa taala alainishe roho zetu, Aweze kutufanya tuyasikie haya ambayo tumeyazungumza na tuyakumbatie. Naomba Allah tabaraka wataala atukinge na kufuata hanasa za duniani tukaisahau akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah na malaika zake wanamsalia mtume, enyi waumini msalieni mtume na msalimisheni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba duniani uzuri, tunakuomba na akhira uzuri, kinga na moto wa jahannam. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, tunakuomba mapenzi yako, utupe pia na mapenzi ya wenye kukupenda, utupe mapenzi ya vitendo unavyovipenda. Allahumma inna nas'aluka aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allah, tunakuomba riziki yenye mzunguko, tunaipata tunaitoa, tusiibani. E Allah, tunakuomba roho yenye mchamungu. E Allah, tunakuomba vitendo vizuri ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka aisha suada wa nuzula shuhada wa murafaqata al-anbiya wan nasra ala al-a'da. Allah, tunakuomba maisha mazuri, tunakuomba pia tutakapokufa tufe vifo vya mashahidi. Allah tabaraka wataala, tunakuomba tutakapokufa tuishi na mitume. Allahumma inna nas'aluka aishan hania wa mitatan mardiyya. Allah, tunakuomba maisha yenye utulivu na tunakuomba kifo chenye kuridhiwa ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka kulla alkhairat. E Allah, tunakuomba kheri zote. Allahumma inna na'udhu bika min jami'i shurur. E Allah, tunakuomba utukinge na shari zote. Allahumma anqulna bihadhihi al-a'mali as-salihah min alfaqri ila alghina. Allah, tutoe katika hivi vitendo vizuri ambavyo tunavifanya. Allah, kwa hii juma yetu, Allah, hichi kitendo kizuri ambacho tumejikurubisha kwako kwenye hali nzito kama hii katika sehemu ya nje, Allah, tunakuomba utunukuu, ututoe kwenye ufakiri, utupeleke kwenye utajiri. Wa min alkufri ila alislam, tutoe katika ukafiri utuingize katika Uislamu. Wa min ashirki ila tauhid, tutoe katika shirki utuingize katika tauhid. Wa min alisaati ila alihsan, tutoe katika ubaya tuingize katika uzuri. Subhanaka Allahumma bihamdik, aqul subhanallah bihamdik. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali yuqarribuna ila hubbik. La ilaha illa ant. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.